Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Katika mafunzo haya ya siku 5, ukiangalia ratiba ambayo mmepewa au mtapewa au mtajadili, mtumie sasa fursa hii vile vile kuwa na mijadala iliyo huru, mijadala yenye lengo la kuboresha, ili kusiwe na mambo ambayo mnaona yatatatiza utendaji kazi wenu mkaacha kuyasema hapa, halafu baada ya mafunzo haya mkabaki kuwa watu wa manunguniko, watu wa malalamiko, watu wa malalamiko na wanungunikiaji. Watu wa manunguniko mara nyingi wengine wanasema kama unaongea bila utaratibu na mawazo yako yanabaki bila utaratibu, ni vigumu kufanyiwa kazi. Inakuwa ni kama kelele za muziki, lakini kwa watu wanaokaa wakawa na hoja, baadaye zinaratibiwa na mawazo yao kufuatilia, siku zote mawazo hayo yatatusaidia sana kuboresha. Na mkuu wa chuo, ni imani yangu kwamba kwa kadri ya ratiba yenu mtaona mueleze na mazuri mengine yaliyo ndani ya mpango mkakati wetu yanayoendelea. Nitaomba sana kwenye mapendekezo yenu mtoe ushauri na mapendekezo mbalimbali yatakayotuwezesha sisi sasa kukabiliana na malalamiko ya rushwa. Ninaelewa malalamiko ya wananchi yamekuwepo kwenye hii eneo hasa la kukaza hukumu, lakini kama tunavyo malalamiko ya watu wa kawaida mara nyingi yanavyotolewa bila kufuatilia kwa ukaribu, kuna wakati wanalalamikiwa watu wasiostahili kulalamikiwa, lakini wakati mwingine ni kwa watu kukosa taarifa. Sasa nyinyi ni waathirika wa kulalamikiwa kama sisi mahakama, kwa sababu sisi na nyinyi ni kitu kimoja. Nimesema lengo la mahakama na kwa mujibu wa mpango mkakati wetu ni kutoa haki kwa wakati na haki ambayo ni bora. Kwa hiyo nimeona niliseme hilo nikimaanisha jinsi ambavyo hata hao process servers kwa mfano, kama tutafanya kielektroniki, maana yake ndio lazima tuwe na mafunzo ya namna hii, kujua mahakama yenu inaenda wapi, lakini vile vile na nyinyi ambavyo mtachangia katika maboresho ambayo yanaendelea. Kwa hiyo mapendekezo yenu ya mwisho ya mafunzo haya ni matumaini yetu kama mahakama kwamba yatasaidia sana kuendelea kuboresha.
Sasa hivi kuna uboreshaji wa huu muhimili wa mahakama kama Mheshimiwa Jaji Kiongozi alivyosema hapo awali kwamba maboresho ni lazima yaendane na kasi ya maendeleo na mtizamo wa serikali ya awamu ya viwanda, uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tunatarajia kutakuwa na changamoto nyingi kwenye jamii, hasa kwenye huduma zetu za kila siku kama sehemu ya mahakama. Kwa hiyo maboresho haya ni muhimu na nadhani yatakuwa ni endelevu, yatakuwa ni mwanzo tu, lakini yataendelea kadri ya hitaji litapokuwa linahitajika. Kwa upande wetu ni kwa sababu mara nyingi kwenye changamoto kama za utekelezaji wa amri za mahakama, aidha inawezekana ikawa kweli kama alivyosema ni perception ya watu kuhisi kwamba kuna mfumo wa rushwa ama mazingira kama hayo, lakini inawezekana kwa sababu saa nyingine lisemalo lipo, lakini ni kwamba hii ni moja wapo sasa tunaelezwa na kueleza sisi kama kioo cha jamii na mtizamo mpana wa jamii kama watekelezaji wa hukumu na mambo ya mahakamani, kwamba mwisho wa siku kesi zimeenda vizuri mahakamani, imefikia mwisho katika utekelezaji, unakuta dalali labda saa nyingine katika aidha kutokujua Ama kwa tamaa binafsi ama kwa mazingira kama hayo, kunakuwa na ile ucheleweshaji wa kutoa ile haki, za kukamata ama kuuza kwa wakati ama kupeleka pesa mahakamani kwa wakati na vitu kama hivyo.